Nani aliye kama na wewe? Mbinguni hakuna, duniani hakuna, na chini ya ulimwengu hakuna. Jina lako ni ngome imara, mwenye haki anapolikimbilia naye akasalama. Ulinunua watu wa kila lugha na kila taifa kwa nguvu na uwezo wa damu yako, ukawafanya kuwa makuhani na wanatawala dunia. Jina lako litukuzwe tena, kimbilio mwema na msaada wa karibu, asiyewahi kukosekana wakati wa shida. Tunabariki jina lako na kukuinua. Kuna wakubwa katika dunia hii, lakini hakuna yule aliyeacha kaburi wazi isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Ni kwa sababu ya hii tunainua jina lako kuliko majina yote. Maana Biblia inasema haukuangalia d'être égal à Dieu, mais tu as pris la forme d'un simple serviteur. Ukajitoa hadi uzima wako ili upate kutukomboa. Kwa sababu ya hii naye Mungu akakupa jina lililo juu kuliko majina yote. Hata kutajwa kwa jina lako kila goti lipigwe kuanzia mbinguni, duniani na chini ya dunia, na kila ulimi likiri ya kwamba Yesu Kristo peke yake ni Bwana, kwa utukufu ya Mungu Baba. Haleluya. Utukufu ikurudilie. Tunakushangilia tena jioni wa leo. Haleluya. Amen. Pata nafasi. Nos rois vit pour toujours et que Jésus le Fils de ton amour demeure la seule raison de nos louanges. Ensemble avec les anges dans les merveilles des rachetés, nous sommes en l'unisson. Alléluia. Nos sainteté en ton nom, Saint, Saint et l'Éternel. Dieu des armées, Dieu des armées, tu es saint. L'honneur et la gloire t'appartient à jamais. Tu es saint. Haleluya. Leta makofi mazuri kwa Bwana. Unajua ni vizuri kujua nyimbo gani kuimba na nyimbo gani usiimbe. Kila wimbo unaoimba ni ujumbe ambao inaingia ndani ya dhamiri yako. Na ukaimba nyimbo ya mbaya, utatenda mbaya. Ukaimba nyimbo ya kukua mwenye dhambi kila siku, utateseka na uzito ya dhambi juu ya maisha. Ukaimba nyimbo ya ushindi kila siku, utakala mshindi katika maisha yako. Nilipokuwa Mungu akaanza kunifunulia mambo mengi kuhusu wimbo gani kuimba na wapi usiimbe. Kuna wimbo mingi tena asiimbake tena kabisa. Nilishakata. Mfano ile wimbo wa zamani alikuwa ambia Farao, Nimeokoka, sitarudi tena Misri. Naenda wapi? Kanaani njoo wapi? Njoo mbinguni. Sasa mnajua Israeli walipoingia Kanaani walianza vita. Kweli ama uongo? Walipoingia Kanaani walikuta watu kule, njoo mapambano lianza. Sasa sisi kama tutaenda mbinguni hakuna mapambano kule. Hakuna tena vita kule. Si unaona unanyamaza, mambo unapenda ile wimbo sana. Ndio maana unanyamaza. Ah, à Dieu soit la gloire. Nashukuru Mungu tena kusimama mbele yenu kwa siku ya leo. Napenda kushukuru kamati la kanisa hili pamoja na wazee wa kanisa kuruhusu tena tukuje mara nyingine kusudi tupate kudumia hapa tena. Tunasema asante pour la marque de confiance na asante vile vile kwa sababu ya aliko. Tunasema Bwana wabariki sana. Na vile vile napenda kushukuru Mungu. Mungu alipendezwa leo que mon père soit parmi nous. Et il a décidé de laisser que son fils prêche et que lui, le père biologique, pour que il aime écouter son fils prêcher et lui est calme. Si son fils commet une erreur, il va l'appeler après, il va le corriger. Est-ce qu'on peut acclamer pour mon papa, le révérend Banza qui est présent? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama unakosa baba, tafuta moya. Hata ya bongo bongo akale njo baba. Bwana Yesu asifiwe. Merci infiniment. Nous voulons également remercier l'homme de Dieu, le révérend Ramazani, qui nous a fait tellement du bien pendant tout ce temps. Depuis le dimanche, tulikuwa tunabarikiwa baraka moya kisha ingine. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur pour l'homme de Dieu? Il a fait un travail merveilleux. Alléluia. À Dieu soit la gloire. Merci également parce que je ne savais pas que mon recteur allait également être ici présent. Révérend docteur Honoré, que Dieu vous bénisse. Amen. On est leo niko na bakoche hapa. Blague pana. Sasa hapa baba vyangu bananipendaka. Unaona kama uko petit hata unafanya erreur via atafunga tu macho anaacha. Et puis à un moment donné, il va te récupérer à la maison. Gloire au Seigneur. Piga Yesu makofi alafu tuingie katika neno la Bwana. Alors bien-aimé dans le Seigneur, mtumishi wa Mungu alianza tayari kuzungumzia kichwa cha neno ambacho kilisema Dieu est au milieu de nous, ama Dieu est parmi son peuple. Alafu leo tunapenda tu kuongeza kitu kidogo. Dieu est parmi son peuple, deux points, servons-le. Na ni kile ambacho tutaanza leo, tutaendelea nao kesho siku ya sita, na Mungu akitujalia neema siku ya Mungu tunamaliza. Kuanzia juma la kesho nitakuwa kwa maombi za asubuhi, itakuwa somo nyingine mpya ambao tutaanza, Mungu akitujalia neema. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alianza kutuonesha namna gani katika Agano la Kale ilikuwa kutaka ya Mungu kuishi na watu wake. Mungu kuumba Adamu na Hawa katika shamba la Edeni, ilikuwa mapenzi ya Mungu kukuwa a communion permanente na watu wake. Na ndio maana Biblia inasema sauti ya Bwana ilikuwa ikifika kila mara saa za jioni kwenye shamba, na mwanadamu alikuwa katika relation mzuri. Lakini wakati mambo ilipoharibika, Mungu akaanza kutoa laana, na laana ilishika mwanadamu, akafukuzwa kutoka kwenye shamba, presence ya Mungu ikakimbia. Lakini ilikuwa tu kutaka ya Mungu, kwa sababu Mungu angali anapenda mwanadamu, kusudi wajadiliane tena, kwa sababu aliumba mtu kwa sura na mfano yake mwenyewe. Ilipofika wakati Israeli walikuwa katika hali ya utumwa, miaka nyingi baadaye Mungu akaita Musa, na Musa akaenda kuokoa wana wa Israeli. Na tunajua hiyo historia, tutalirudilia. Walipotoka Katika kimiujiza, na wakaanza safari ndani ya jangwa. Mungu akaanza tena kuonesha uwepo wake katika saa za mchana. Mungu anajionesha kamvuli kubwa sana katika saa za mchana. Usiku the pillar of fire ilikuwa inasimama kwa kuonesha kwamba Mungu ni katikati yao. Na ili sitoshe, mpaka ikafika wakati wakajenga hema kusudi Mungu kila mara anapofika aongee na Musa. Yaani Mungu alipenda ile sana relation yake kukaa pamoja na watu wake. Mungu alituonesha wakati Mungu anakaa katikati ya watu wake nini kinatokea. Na tuliona mambo mengi sana. Lakini sehemu nyingine sasa, cha pili, Mungu kukaa na watu wake ilikuwa vizuri katika hema, kisha wanatoka kuhema wakaingia katika hekalu, presence ya Mungu endelee kuonekana, na tuliona mambo mengi sana pamoja na mtu wa Mungu. Lakini ikafika siku nabii mmoja anaitwa Nabii Isaya. Huyu Nabii Isaya ni mmoja manabii angelikuwa kwa wakati wetu wa leo kama watu wengi hawangelimuitika. Kwa sababu huyu nabii siku moja anatokea anasema hivi, tazama bikira atachukua mimba. Raisonnement yote ya mwanadamu ukaanza kuleta unabii, unasema tazama bikira atachukua mimba. Wakarudisha ile prophétie ku logique, haikamati. Vrai ou faux? Ouais, mais comment? Na njoo nabii Isaya anafika anasema tazama bikira atachukua mimba. Kama watu walipasha kuanalyser ile unabii magharibi karibu ya moto, kila jamaa ya analyser unabii nabii Isaya alisema. Alisema nini? Anasema tazama bikira atachukua mimba. Wa filosofi wangepasha sema kumbe tunasemaka kichwa batumishi ya Mungu ishaanza korogana, mnawaza iko bongo. Na Isaya ndio moja yao. Donc il était un prophète qui n'était pas ordinaire. Imaginez kama unamsoma huyu nabii Isaya katika sura yake ya 20, Mungu anamwambia atoshe nguo. Halo? Nanjo anasema Mungu anaambia nabii Isaya, tosha nguo, utatembea uchi miaka 3. Nabii atoshe nguo, anaenda zunguka ndani ya mwingine. Tazama Bwana wa majeshi anasema kutakuwa na siku mutaona mambo itashuka juu ya Misri na Syria. Tujiambiane, ukaona unasema iko kweli, maneno ya Mungu na kuokanishaka kichwa ya watu. Et c'était ça le prophète Esaïe. Ye mwenyewe analeta unabii kuhusu Yesu. Anakufa, unabii hayatimiaka. Anazikwa, unabii hayatimiaka. Nabii gani atapenda aseme vitu yenyewe peke hataonaka? Mpaka anakufa miaka 700 nyuma, watu wanaanza kuangalia, alisemaka msemo wa zamani ya kwamba tazama bikira atachukua mimba naye atazala mwana, na wataita jina lake nani? Emanueli. Maana yake Mungu pamoja nasi. Aha. Yaani tunatoka kwa etape ya kwanza, Mungu katikati yetu. Sawa. Ile inawezekana Mungu anafika kwa wakati kidogo na kisha anafanya nini? Anatoweka. Lakini sasa huyu Mungu kuliko kwetu katikati yetu anakuwa pamoja nasi. Na njoo ule Mungu akazalika akavaa mwili. Na Biblia inasema hivi, katika mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, na neno ikafanyika kuwa mwili. Tuko pamoja? Yaani Mungu anavaa nini? Mwili.
Wakati Mungu anavaa mwili, jina yake iliitwa mwana wa Mungu. Yaani mwana wa Mungu maana yake kusema Mungu katika mwili wa mwanadamu. Sasa mimi najua mkichwa wako na wazaka, sasa anaita Yesu kwa mwana wa Mungu, iko kama mtoto mwali kwa mbinguni. Mungu anasema petit, kwenda kule. Nasema ndio papa, mimi naangalia. C'est ça dans notre tête dans la plupart des temps. Ah ah. Dieu se manifestait en chair. Yaani Mungu anavaa mwili, incarnation. Sasa huyu Yesu anazalika kama mtoto mwingine yote. Maria anashutuka, salamu inamfikia, umebarikiwa, tazama utachukua mimba. Mimba, habari ya mimba. Acha niwaambie habari njema ya wokovu hivi sisi tupate ilianza na maneno ya mimba. Si mnanyamaza sasa? Kusudi tupate leo wokovu mwanzo wa ile maneno. Ba mama jambo. Amwe yasema jambo, mimi nasema wa mama jambo. Habari ya wokovu ilianza na habari ya mimba. Sema mimba. Kwa hivi mimba haiko zambi, mimba ni baraka. Hakuna mwenye anasema amina. Ninasema mimba haiko zambi, mimba iko nini? Baraka. Kwa sababu ya hii unaweza kuwa pastere hapa, mwanamke yako uko na mimba na litumbo la kabambi, tena unasimama kwa madhabahu uti oh, Yesu anawapenda, mtaingia mbinguni. Kwa kweli bangelipasha angalele kitu mzuri, una tumbo ya mwanamke yako kwamba wewe unafanya vile vyote, haungelipasha kusimama kwa madhabahu. Lakini japokuwa ile yote unasema Yesu kumwema, Bwana tukuzwe. Inamaanisha mimba haiko dhambi, mimba ni baraka. Sema amina. Sasa swali ni hii. Kwa nini Mungu afuate tu mwanamke? Unajua kwa gisi mwanamke njoo aliharibishaka maneno kule. Inaomba tu yeye njoo atengeneze. Halo? Kwa gisi yeye njoo aliharibishaka. Anasikia sauti ya nyoka na kila kitu. C'est pourquoi kama unasoma Biblia mzuri, Mungu hakulapisaka Adamu. Soma. Mungu hakulapisaka Adamu. Sikia, inafika tu Adamu, sikia yenye Mungu anasema. Oh, udongo inafanya nini? Inalaaniwa kwa ajili yako. Hapana wewe. Wewe uliumba kwa sura na mfano yangu. Kwa sababu kila ambacho Mungu amebariki hakuna mtu anayeweza kulaani tena. Naye Mungu peke hawezi weza kulaani kila ambacho yeye peke amekwisha kulibariki. Kwa sababu yeye anasema ni udongo imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa sababu udongo imelaaniwa, matokeo yake itakuwa nini? Michongoma na miiba itafanya nini? Itaota. Yaani kama unapanda chakula itakuwa na difficulty ya kukomala. Lakini we bakia tu kisuku. Ambia mwenzako nimebarikiwa katika Yesu. Sema nguvu, nimebarikiwa katika Yesu na sina laana tena. So unaona, huku nasema na sauti ya chini kwa sababu naogopa. Nitawaonesha hapa sasa. Aliye katika Yesu hana laana. Unanyamaza. Parce que basha kwambia unalaaniwa. Aliye katika Yesu hana laana. Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu ili sisi ndani yake tupate kubarikiwa na kila baraka ya Ibrahimu. Nani? Donne-moi d'abord Galates chapitre 3 le verset 13 jusqu'à 14. Bon, musianje kuprovoquer mi mbele mbele. Donne-moi ce passage. Galates chapitre 3. Verset 13 à 14. Tuko pale.
Mama na ngai. Tusome sote pamoja sasa batoto ya masomo. Tuko pamoja? Atopano ya français kazana tu. Kama una kazana na français, français vile tagopa wewe utona tanje shimia wewe. Alors, moja, mbili, tatu ensemble. Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois. Verset 14. Sona soma virgule. Afin que chunga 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 chunga. Ni menye mulendaka kukalasi kama mpali kwa kimbiaka kalasi. Wakati wanakuta phrase inaanza na afin que. Hiyo usema nini? Mlikuwa nakimbia kalasi bwa. Afin que la bénédiction d'Abraham eût pour nous qui sommes païens son accomplissement en Jésus-Christ et que nous réussissions par la foi l'esprit qui avait été promis. Quelqu'un dit amen. Ah. Una ba verset sawa hii. Sa unasoma tu unasikia mwili wako unaanza tetemeka yao peke. Kila laana inaanguka. Oh, we hautaolewaka, nilisha kulapisa. Mi kabaya. Écoutez. Asi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita, na tazama yote yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili 5:17. Ile mtu asikutishake tena wewe umelaaniwa, hapana. Yaani kusema sasa Mungu amekuja kuishi pamoja na sisi. Yesu amezalika, anaishi na watu kila siku, anakula na watu kila siku. Mungu pamoja nasi. Sasa Mungu pamoja nasi, je monte maintenant à la troisième dimension. C'était limité. C'était limité. Mungu ana décidé afanye kitu kingine tofauti. Bien, ya kwanza Mungu pamoja nasi. Bien. Mais ya pili Mungu katikati yetu plutôt. Ya pili Mungu pamoja nasi. Mungu anasema rien. Je dois trouver un moyen pour ne pas être seulement avec eux, mais je dois vivre en eux. Tu n'as pas compris. Uone kama unasikia neno la Mungu pana njafahamu, Biblia inasema huko saa mbegu nye banapanda karibu ya barabara. Ndeke naendaka naye haraka. Hivi mina fuguza kila ndeke ya kutosha neno ndani yako magharibi ya leo kwa jina la Yesu. Angalia hapa nasema amen yako huko nyembamba sana. Mimi nasema hivi, kila ndege ya kutosha neno ndani yako magharibi ya leo ninaifukuza mbali. Sasa Mungu anatafuta moyen. Haiko tu oh, akue katikati yetu, iko bien. Oh, akue pamoja nasi, iko mzuri. Sio tunaimba tembea nasi, oh tembea nami, eh Bwana tembea nami. Sasa mnatembea na iko mzuri, lakini inawezekana wewe ukia kwenda mbele na bakia nyuma. Itakala problem. Ama yeye kwenye anaenda unamkosa kama alienda wapi. C'est bon. Lakini sasa inaomba unatoka kwa ile dimension unaenda ku dimension ya tatu. Colossiens chapitre 1er. Troisième dimension ambayo Mungu anataka sasa kwa kila Mkristo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Sasa pale njo maneno inaanza. Hey. Aha. Apeti huko napata ile kitu mbio mbio, wewe unastahili sadaka. Mumupige makofi. Vraiment, il travaille bien. Ça, c'est une bonne chose. Vous savez, dans l'église, parfois, il faut encourager les gens. Même si pasteur sama tunapataka la resie peke atuletea ba technicien.
Pale technicien anasema si hivi. Gloire au Seigneur. Ha. Maneno kwa hapa. Alléluia. Sikiliza. Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Verset suivant. Qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Chunga. Verset ile. Chunga. Kwenda ku verset 28. Même chapitre 1er. Ruka ku verset 28. C'est lui que nous annonçons. Ah, petit okobomanga lelo. Sasa fanya hivi. Pour que il parle kale na sens. Remonte au verset 27. Et maintenant, on va trouver le verset 28, toute son existence. À qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la glorieuse richesse de quoi? De ce mystère parmi les païens. Savoir deux points. Kama unakuta ndani ya phrase banatia deux points. Maana yake kusema nini? Biku nataka kutaya sasa, parce que la proposition principale inatia deux points pour que la proposition subordonnée itembee sawa sawa. Yani kama unasoma ya kwanza na unarudia kusoma ya pili, utapata le vrai sens. À qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la glorieuse richesse de ce mystère parmi les païens, savoir Christ, Christ, sema à moi, Christ à moi l'espérance de la gloire. Sasa Kristo kupatikana ndani yako. Yeah. Yaani Mungu mwenye alivaa mwili kwa njia ya roho yake aishi wapi? Ndani. Ile ko dimension la plus élevée. Christ en vous. Weye tu mtu wa mutwanga. Kristo aishi ndani yako. We mtu wa mabolio, Kristo aishi ndani yako. We mtu wa matembo, Kristo aishi ndani yako. Sema Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Piga kelele, sema yes. Alafu 28 inasema c'est lui que nous annonçons, ndio mwenye tuko natangaza, exhortant tout homme et instruisant tout homme à toute sagesse, afin de présenter à Dieu tout homme devenu parfait en Christ. Haya. Unajua kama unajijua kwamba Kristo ni ndani yako. Una Kristo anapatikana ndani ya mtu namna gani? Très simple. Ce n'est pas compliqué. Hein? Fata mimi mzuri, ce n'est pas compliqué. Kristo kupatikana ndani yako, Biblia inasema hivi. Basi kama ukikiri kwa kinywa chako, eh, na kuamini katika moyo wako, kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ya kwanza. Ya pili, kuamini katika moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua toka wafu, halafu utaokolewa. Mtu mmoja akasema, hey, njoko tu simple tu hivi. Wewe ndio unarudisha compliqué, ndio maana maisha yako compliqué. Ukarudisha vya Mungu compliqué, itakalio compliqué.
Gisi imesemeka, kama ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Cha pili, ndani ya moyo wako unaamini ya kwamba Mungu alimfufua toka wafu, Biblia inasema kwamba utaokolewa. Sasa kusudi ile kitu ifanyike gisi pale. Sasa rudia kwenye nilikuwa. Colossiens chapitre 1er. Ona comment cela se fait. Namuna gani Kristo alitukomboa? Namuna gani alitununua? Tout le monde est là? Wakorinto 1:12 na 13. Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable. Il vous a rendu capable. Cette capacité ne vient pas de vous. C'est lui qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Sasa sikiliza. Nifuate vizuri. Unajua le terme rendu capable anakupatia nguvu kusudi upate kuwa mrithi. Hii terme katika Kigiriki inaitwa hikano. Hikano maana yake l'initiative de vous rendre capable ne vient pas de vous, ça vient de Dieu. Inamaanisha yule ambaye anakurendre capable kusudi kuwa yenye uko iko sasa, mwanamke mwenyewe bwana yake anamtosha mbali kule kumasereka ku village, banamusafisha, banamukogesha, anakuwa mzuri, anayua kutia kabelo na hakuyuaka kama maana yake nini, banamsukula naka anglais, ananja kubisema. Cette femme-là, elle doit dire à son mari, c'est mon mari qui m'a rendu capable d'avoir tout ce que j'ai. Yani haiko effort yako, haiko nguvu zako, haiko kujua yako, haiko maombi yako. Na ndio maana wa Efeso 2. Donnez-moi Ephésiens chapitre 2 verset 8 à 9. Ephésiens chapitre 2. Ruka ruka kwa Ephésiens chapitre 2 verset 8 à 9. Sikiliza ni ambapo Biblia inasema. Umepata? Écoutez. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par les moyens de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Et nous tous nous crions Amen. Écoutez-moi. Ile ba maneno ya kusemaka, oh, wandugu wapenzi, niliingia maombi siku 40. Ndio Mungu alijitukuza. We, siku yako 40 ne dit rien. Dieu ne vous donne pas quelque chose parce que vous avez fourni un grand effort. Ulijitoa na nguvu mpaka unatoa jasho. Na ndio batu ile mnabasikia mara mingi sana ku radio. Ndeko kosakana te, kota veteye, kota karasenge, sawa. Utaingia karasenge juu, utaingia nonate, utakuwa toka ndani ya nonate zero. Kwa sababu wokovu tunaoipata haiko nguvu yetu. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu, ni Mungu ambaye alikuja kututafuta sisi. Tuko pamoja? Il vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Verset 13. Qui nous a délivrés. Mimi Acha Colossiens, mon frère. Qui nous a délivrés. Nani ashakapita ku délivrance hapa? Parce kuna kuopa batasema ulikuwa na pepo, sutie tu mkono. Ushakapita ku délivrance, tia mkono nione. Bengine mimi naona banaogopa kulamusha. Parce que biko naogopa kama nyuma yake nitasema nini. Ah, ile haiko problem. Alors sote tuseme il m'a délivré. Mimi nisema kazana na français. Qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés. On a eu le mot délivré. Enyeko pale. C'est à quel temps? Conjugaison naanza sasa. Passé composé. Ni banye mulisomaka kalasi. Leo mtu asabasi. Maana kalasi sasa tupata sana leo. Unaposoma Biblia kujifunza le temps iko ya maana sana, kwa sababu kuku kitu kingine ilishakapita, ingine iko naendelea kupitika sasa, na ingine ingali itafika. Sasa ile verbe délivrer, c'est au passé composé. Il nous a délivrés. Swahili inasema nini? Yeye alituokoa katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Sasa sikiliza. Le mot délivré en grec, c'est le mot riomai. Le mot riomai dans le passé, ça veut dire une délivrance radicale. Zamani benye banakomea zamani batayua kulikuwa batu moya ya opposition kuinchi tunaitaka bo une opposition radicale. Kwa babu ilimaanisha nini? Kwenye tunasimamia hakuna tena mtu kuturudisha nyuma. Un sauvetage urgent. Délivré. Sasa ikiwa il nous a délivrés et nous a transportés. Ah. Bon. Petit, viens. Je vais vous montrer quelque chose. Si munaona petit yangu hapa. Huyu. Pourquoi Dieu nous a délivrés? Parce que nous, avec Dieu, nous avons un lien qu'on appelle le lien d'appartenance. Yaani kusema sisi tuko ya Mungu hata kama shetani alituiba, na uko na droit ya kufuatilia chako hata kama mwenye alikunyang'anya kwa MV3. Piga Yesu makofi hapa. Yaani ikiwa huyu ni wangu, mais pendant un temps alikuwa kumkono ya shetani. Unajua mtu anaweza kukala kunyumba yako mwonjo kuna titre ya propriété. Alo? Yaani uko na uwezo na mamlaka ya kufuatilia kwa sababu ni yako. Alafu Biblia inasema hivi, naye alitukomboa kutoka ulimwengu wa giza. Sawa? Akisha kutukomboa kutoka ulimwengu wa giza, Biblia inasema nini? Naye alitufanya nini? Alitubeba. Peti mata ao. Sasa ikiwa Mungu anakuokoa, hakuachi kwenye ulikuwa, Kwa sababu ibilisi anaweza kukukamata tena. La Bible dit, il nous a transporté lui-même. Transporté, transporté, petit pesa kitu wana, pesa kitu wana. Matala ngoko to, matala ngoko kuna likolo. Il nous a transporté comme ça. Et puis la Bible dit, Mungu anaangalia mali yangu. Nilishapata, damu yangu ilivuya, mlinikamatia siku mingi, lakini leo imekuwa yangu, haiko yenu tena. Maintenant la Bible dit, il nous a transporté et nous a posé où? Il nous a déposé où? Dans le royaume. Peti yangu kala pala. Huyu hapa ameingia katika ufalme. Mimi nawauliza, yeko kule ama yeko hapa? Sasa nawauliza, kama huyu iko pale kwenye anaikala hauyajua mzuri, acha nikuoneshe kwenye anaikala. Haleluya. Kwenye alitutoa akatuchukua, il nous a transporté. Maintenant, une autre version ne parle pas de transporter, il parle de transférer. Oh. Transfert ya Kylian Mbappé. Ba footballeur, est-ce que tozawa? Transfert ya Kylian Mbappé kutoka ku PSG na kwenda ku Real de Madrid, ça a pris autour de 117 à 150 millions d'euros. Euro, hapana dolari. Halo? Iko transfer ya kutoka kule, hauko tena ndani ya liste ya PSG, unaingia kulista nini? Ya Real de Madrid. Huyu mtu hapa kwenye anaketi, acha nikuoneshe. Kwenda kwa Efeso sura ya pili. Hey, donnez-moi ça. Lazima ujue kwenye uko, shetani hawezi kukuenelea tena, wachawi hawawezi tena, hakuna mikoshi na balao ambayo itakufuata kwa maisha, haiwezekani. Ephésiens chapitre 2. Tu as trouvé? Donne-moi le verset 6. Ah. Il nous a ressuscités ensemble. Et nous a fait, bozotala petit na nga te. Il nous a fait asseoir. Wapi? Ensemble dans le lieu, en qui? En qui? Inamaanisha maisha yako wachawi hawawezi weze kuligusa. Maisha yako hakuna mtu anaweza kuligusa. Wapande, washuke, wafanye kila kitu wanachoweza, hakuna mtu anaweza kushika maisha yako tena. Sema amina. Sasa huyu hapa peti yangu, tia mgulu ya mtajiri juu ya mgulu ya maskini. Voilà. Voilà. Haleluya. Piga Yesu makofi hapa. Hasa huyu hapa anaketi katika pahali pa juu. Pahali pa juu. Oh. Kwenye yanakaa. Oh, Nzambe na ngai. Ephésiens chapitre 1er. Paulo aliandika ba maneno, nikafika mbinguni tu pa. Yesu, muoneshe mimi Paulo kwa wapi? No, no, no. Huyu mwanaume alifanya kazi. Ephésiens chapitre 1er verset 19. Sikia. Bon, pale inaanza katikati, mais il n'y a pas de problème. Et quelle est envers nous qui croyons l'infinie grandeur de sa puissance se manifesta avec efficacité par la vertu de sa force.
Wana comprendre ba terme ile? Paulo kuna ba terme mpaka ye peke naandika ameliza. Mi peke muta comprendre le niveau de l'intelligence que j'ai en Christ. Mpaka mi peke mimi nasema Paulo unyenyekevu baba pole pole. Unapanda sana. Alléluia. Le verset suivant. Qu'il a déployé en Christ, en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux. Usisahau Ephésiens 2:6 ilisema nous avons été ressuscités avec lui. Yani kwenye Kristo anakaa, wewe unafanya nini? Wewe unakaa. Endelea sasa. Le verset suivant. Oh! Ah, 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 ah. Au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité et de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans les siècles présents, mais encore dans les siècles à venir. Quelqu'un dit amen. Ile njo alitutosha kutoka ulimwengu wa giza, akisha kutununua kwa damu yake mwenyewe, akatuhamisha. Transfert. Sema je suis transféré. Je suis transféré. Sasa huyu mtu ukakamata jina yake par hasard, unabeba kwa wachawi, unasema mwangalie hapa jina ya Mbanza kama anaweza kufa hata yenga ile hivi, munitafutie naye mumupate. Unajua majibu itakuwa nini? Subiri tuangalie. Wakati wataangalia, unasema jina ya nani? Ya Mbanza. Ngoya. Inaanza na M, inaanza na M. Wakisha tafuta ndani ya ba M yote, wanasema unafaa confusion. Huyu mtu alishahama. Il a déjà été transféré. Haiko tena katika ulimwengu wenu. Piga Yesu Kristo makofi. Huyu mtu, nisikilize, huyu mtu uchawi, uganga haina mamlaka tena juu yake. Haiwezekani. Huyu mtu ukajaribu kusema umfanyizie mwabiloko poa kwea, utashutuka tu mtu mwana anja sema toute arme forgée contre toi sera nulle et sans effet. Umehama? Sasa sikia. Namna huyu mtu hapa amehama, ametoshwa kutoka ulimwengu wa giza. Sasa ile ulimwengu wa giza ina domaine tatu. Peti yangu, kala pale unatawala. Kala pale. Huyu mtu alisamehewa makosa. Alikuwa mfanya dhambi. Alitoa mimba elfu. Aliua watu. Alitenda maovu ya kila aina. Lakini alipohamishwa, jina yake iliandikwa katika kitabu cha uzima. Zambi zake zote zimesamehewa. Zambi ya zamani, zambi ya sasa na zambi itakaofika ndani ya Kristo zote zimesamehewa. Je vous dis, hein, à cause ya ile leçon avec mon professeur aux États-Unis ya sotériologie. Et mina discuter na mwalimu mpaka nasema mimi ndaka Kongole kuna discuter hivi. Débat sur l'étude du salut. Mpaka kwa mwisho anasema petit, tu m'as convaincu. Kwa sababu mwenye ameokoka iko mtu tofauti.
Malaika ya Mungu wanashimama alale. Anaamuka biko pale. Anaenda kusoko biko nyuma yake. Iko kubiro kwa internet biko pale. Anarudia kulala kunyumba biko pale. Anafanya mariage biko pale. Hawawezi kuenda kwa sababu umekuwa mali ya mwenyewe. Piga Yesu makofi hapa. Mali ya mwenyewe. Alitutoa kutoka ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza ina domaine tatu. Domaine ya kwanza c'est le domaine de Satan. Na ndio maana Yesu alisema hivi, Luc chapitre 10 19. Donne-moi ce verset. Ninakumbuka mulozi moya hivi zamani. Niko na regrette ngelirudia hata leo. Haleluya. Ilikuwa kwetu dada mwata tuita bayomba. Mapepo zinanya ndani yake. Iko nini? Anasema oh, tunatoka kunyarambe. Tunasema Nyarambe seu. Mtu makato Nyarambe ko kule kumahagi. Pepo kunazungumuza. Na baba yetu mzazi hajue kufukuza pepo. Sasa baba vile anasema, sasa tutafanya namna gani? Mtu mwana afika anasema ile kitu inakamataka watu wa kichwa teketeke. Sasa pale ndio tena watu wote banakufa. Kila mtu anakamata njia. Sasa finalement maintenant on va faire comment? Anasema iko hatari hapa, hakuna jinsi ya kufanya. Twende tutafute Islamu. Banaenda pata Islamu mwa hivi alikuwa kuona filme zamani, alikuwa anataka kuona filme kwa cine. Leo ndio mimi nadhani shapunguka. Al banaenda ta ule Islamu. Islamu anakuya. Anasema iko ni banasema kwa pepo. Anakamata mai mkinywa, anamwanga huu, fwa, anafulisa kuliko pepo ushuke. Iko sasa banamwanga petroli juu ya moto. Pepo inalamuka. Sasa nilikuwa mdogo nikaanza kujiuliza, Mungu nani atatuokoa? Hakuna mtu akutokoa. Banasema kesho mwende muite baba mwakula na kwaka mululu anaongeaka na mapepo. Bakaenda ita ule baba. Ule baba akafika pale anaanza mwanga mwanga mai kulupango. Anamwanga mai, anaanza zungumza na mapepo. Niye mapepo ya kutoka kule, mumuache. Msimusumbue tena. Mtu wa pepo anakuwa sana pola. Tunasema au moins saa moya ulashongea na mapepo kalisha pola. Iya! Ça n'a pas passé une heure. Musika kuna mwanga banaume tano. Ana mwanga huku, ana mwanga huku. Tulikuwa wadogo. Nani ndio atatokoa? Baba hajue mambo ya pepo. Mama anaregea. Ba grand frère yote banasema ba petit. Mtu asingie kunyumba inabanaka mwenye anaingia kunyumba mbio mbio. Basi batu wote banakufa kulupango. Ah. Alléluia. C'était compliqué. Lakini siku nilikutana na Yesu 1995, na siku ile mwenye alikuwa na tafsiri iko baba yangu hapa Reverend Mbanza. Evangelisation ya Peter Preterius Abunia. Wakati ile hatukujua anglais, mwenye alijua anglais kubunia mzima alikuwa yeye. Mchapia ule mzee mkono, mimi nabambia Bunia mzima. Anglais yeye ndio mwenye aliendaka Nairobi na kujua anglais seka mzima. Hawa wazee wanastahili makofi kabisa, nawaambie. Hawa. Sasa ile siku ningaliki ninakumbuka tuliala kustade sana, maana siku ya kwanza mvua ilinyeshaka. Mzee, mimi nasema bongo. Voilà. Tunajua kwenye tuliokokaka, we hapa haujui. Huko tu niko mtoto wa pastere. Na mimi shaka kwa kukala mtoto ya mchungaji haimaanishi una Yesu maishani. Hakuna mtu akusema amina. Ile siku walihubiri juu ya l'aveugle Bartimée. Una ile bande nilikuwa nayo mpaka ku 2003. Ikaenda kapotea saa vita vita. Mimi nasikia anglais na pastor Uchai kunasema na Swahili. Anapika na Kiingereza.
The Bible says. Pale hatujui anglais tulikuwa semaka Jésus alive. Tunatoka mbali. Nous avons été transférés, que le nom de Dieu soit glorifié. Alléluia. Parce que mwenye ko transféré anaimbaka nyimbo moja iko disali. Mutaimba ao sasa kama mtayarishe na bangalia. Alinitoa mbali kunifikisha hapa, mwache nimchezee daima. Alinitoa mbali kunileta hapa, mwache nimchezee, mwache niimbe, mwache nishangilie, mwache nipige kelele. Domaine ya shetani. Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné. Quel temps? Quel temps encore? Yale tuko narudilia ni. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Aïe, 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 kufuata nasema nini? Et rien, et rien, et rien ne pourra vous nuire. Auseme amina. Unaona? Huko unaangalia tu, Je me posais la question, révérend docteur. Je me suis posé la question, pourquoi Jésus a cité les scorpions et les serpents? Kwa nini hataita banyamanyama ingine? Alors je me suis rendu compte, sumu ya nge iko kwa mkila, sumu ya nyoka ni kwa kichwa. Inamaanisha hivi, kuanja kichwa mpaka mkia mumepewa mamlaka. Autrement dit, kuanja ku est mpaka west, kuanja ku nord mpaka sud, hakuna kitu inachoweza kuwazuru tena. Piga kelele, sema iko kweli. Domaine ya pili kwenye shetani alitushika ndani katika ulimwengu wa giza, c'est le domaine du péché. Na pale ndio kwenye Bakristo mingi banatesekea sasa. Zambi iko tu, oh Mungu zambi midi, oh zambi magharibi, oh tena zambi, oh mbele kulala, oh tena zambi. Na mimi nilitesekaka hivi sikuyuwaka mpaka ninaanza kutubu zambi ya kusema bo Mungu, enye nilifanya na enye sikufanya yote tu. Unajua kijinga utawaza ni unyenyekevu. Si unanyamaza. Kutokuyua inatesa watu wengi. Laissez-moi vous informer. La conscience du péché est plus grave que le péché lui-même. Ukaanza kutembea na zamiri ya zambi. Iko tu sauti. Ah, niko mwenye zambi eh. Unaingia kwa kanisa. Bwana unitakase, mimi nataka ingia kwa nyumba yako. Unaingia. Sasa unataka toka unasalimia mtu mmoja mbili, uliona mtu mmoja anavala jipe mfupi. Uti ha. Basi damu yako tena ni sema. Finalement vous vivez uoga, hauna assurance. Iko tu vitu yote baliona inakuwa zambi, inapita hivi ilikuwa zambi, vitu yote zambi. Na njoo batu ile banapendaka shairi, kwa maana wote wamefanya zambi na kufanya nini? Na kupungukiwa na nini? Na utukufu ya Mungu. Leta kwa verset tusome mara nyingine. Romains chapitre 3. Leo miku nafanya tabula rasa, miku nazima bitu ndani ya kichwa yako yote ya bongo na mimi napanda ya haki. De façon que mimi nauliza Mkristo mmoja, unaweza fanya juma moja bila kufanya dhambi? Anasema ha, haiwezekani na wewe juma moja mzima. Mimi nasema umehamishwa hapa kwenye uko hakuna dhambi hapa. Angalia. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Kumwisho banatia nini? Point virgule. Ku français ni banye mulisoma.
Mutanihurumia. Nilikuwa ku département ya anglais culture africaine ya l'ISP pendant 3 ans. Na ndani yake kuko cours ya français ya grammatologie. Inamaanisha hivi. Lorsque vous voyez point virgule dans une phrase, ça signifie quoi? Ça signifie l'idée principale qui a été annoncée sera maintenant complétée par l'idée subordonnée qui arrive après la phrase. Oh mon Dieu. Ça c'est ce qu'il y a. Hein, rudia, rudia. Monte. Voilà, maintenant. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Maintenant, écoutez la suite. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par les moyens de la rédemption qui est en Jésus-Christ. My God. Wamehesabiwa haki. Je n'ai pas le temps d'entrer dans la doctrine de la justification maintenant. Kuhesabiwa haki inamaanisha hivi. Mungu anafanya déclaration solennelle juu yako. Vous vous appelez comment? Laurent. Mungu anasema hivi. Moi éternel. Kufuatana na gisi Laurent aliua mtu, alimwanga mimba saba, aliiba franga ya leta, na kwa gisi ameamua kupokea Yesu leo, kwa madaraka niliyopewa kama Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, ninatangaza Laurent ni mtakatifu na hayafanyaka zambi tena kuanzia sasa. Verdict. Wakati Mungu anasema hivi, njo kwa maana Paulo anauliza, donnez-moi Romains chapitre 8. Donnez-moi Romains chapitre 8. Je commence la lecture à partir du verset 33. Verset 33. Voilà. Qui? Ah, muko hapa mupana hapa. Piga kelele sema tuko hapa. Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu. C'est Dieu. C'est Dieu qui justifie. Ni Mungu anayewahesabu haki. Mi hapa niko mwenye haki, mutakatifu. Njo mi hapa. Angalia kuna sangala. Juu bali kufundisha kudunia ile mutakatifu haiko e. Batu abakwake tena batakatifu e. Ah. Batakatifu biko mumoya boko mwenye na mikro naongea sasa. Nyosha mkono wako umesema nimehesabiwa haki. Mimi ni mtakatifu kwa neema. Si kwa nguvu zangu, lakini kwa sababu nimekombolewa. Piga makelele kwa Yesu vizuri. Qui les condamnera? Suivez et puis la logique. La logique, c'est quoi? Alianza na qui accusera? Pourquoi? Parce que c'est l'accusation qui pousse à la condamnation. Et la condamnation amène à la séparation. Est-ce que nous sommes ensemble? Qui les condamnera? Christ est mort. Bien plus, il est ressuscité et il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. La suite. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Sera-ce la tribulation? C'est ma jamais. C'est ma jamais. Sera-ce l'angoisse, la persécution, la faim, la nudité, ou le péril, ou l'épée? Le verset suivant, c'est là qu'il est écrit. C'est à cause de toi qu'on nous met à la mort tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Aha. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Mutu asikutese tena juu ya maneno ya zambi. Donnez-moi Romains chapitre 6 le verset 14. Sasa benye binanja shuka sasa haiko hapa ndani. Oh ya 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 ya. Sikia maneno hapa. Écoutez. Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Et moi je dis, Amen. Le péché n'aura point de pouvoir sur toi. C'est pourquoi kila parti mnatembeaka, le péché n'a pas de pouvoir sur moi. Nikafika kwa hotel kwenye hawanijui, mimi nafikaka, c'est l'homme de Dieu NDOOLE Bright. Na déposer passeport, mimi naingia. Ukishajisemea hivi, hata kama banaletana, ulishachongana ku reception, hakuna giso kamate. So nyamaza. Wewe mtu kumtumisha Mungu, ukishafika kwa hotel, unasema je suis commerçant. Ushindwe na uregee. We kumtumisha Mungu ulikuwa commerçant siku gani? Tout ça tu as peur kusudi basi kukamata. Na njoo kwa sababu ilikuwa kama matata kumtumishi moya Bukavu ana escorte kanjele moya hivi wa Mwikunda banapanda kwa etage. Bakishaenda kwa etage banaanja ile kitu Mungu nawaza. Sasa dada mwingine anafika ku reception kusudi na yeye bafanye maneno ya bwele. Banata panda na ule kiana pepo mchafu na kama ule dada pale ku reception. Ya ya wo wo ya ya. Kiana watu wanasema ha, mimi nataka kwenda na mtu wa pepo nisikie kufia hapa bure. Anaacha mtu wa watu pale. Ba receptioniste sasa banaanza kujiuliza tutafanya tutafanya. Njoo mmoja ba gardien anasema si mwenyewe ingia na musika hapa iko pasteur iko yulu kule. Sasa atusauve. Mimi naacha historia ile pale, tutaendelea naye kesho. Simama kwa miguu yako, piga Yesu Kristo makofi. Alinitoa mbali. Piga Yesu makofi mazito. Ambia mwenzako alinitoa mbali, amenifikisha hapa. Acha nimchezee, acha nimwimbie, acha nimupigie yowe, kwa sababu alinitoa mbali.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Iko hawa watu njo banembaka nyimbo nasema ne me cherchez plus là-bas, oh. Dieu a changé mon adresse, oh. Ne me cherchez plus là-bas, oh. Il y a longtemps que j'ai déménagé. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapenda uende katika maombi ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliruhusu usikie maneno haya. Maana kesho yule mtu ambaye ameokoka amehamishwa, namna gani atamtumikia Mungu? C'est là où nous allons commencer demain. Non mais légèrement levé. Anja sema na Bwana asante kwa neema yake ya kukuokoa na kukupatia tena uzima nyingine mpya katika Kristo Yesu. Isingelikuwa yeye, kama tungeliokoka hatungelikuwa gisi tulivyo. Bariki Bwana, umtukuze, maana dhambi haina tena mamlaka juu ya maisha yako. Biblia inasema maana dhambi haitawatawala, kwa maana hamuko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Nguvu za mauti haina nguvu na mamlaka tena kukutawala, maana Yesu ameonekana kwa ajili yako. Oh, haleluya, haleluya. Asante Bwana kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa nguvu na asante kwa afya. Utukufu na baraka zikurudilie kwa maajabu ambayo umetutendea. Umehamishwa na maisha yako imefichwa katika Kristo Yesu ndani ya Mungu Baba. Nguvu za giza hawana mamlaka juu ya maisha yako. Uganga na uchawi haitaweza tena maisha yako. Kila kitu atakachofanya kwa ajili yako haitasimama tena, maana maisha yako imeingia katika Kristo Yesu kwa njia sasa.
Umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Piga Yesu Kristo makofi mazito. Amen. Amen. Shika sasa sadaka yako. Shika sadaka yako. Tunapoenda na kutoa sadaka, na wanatupatia wimbo huu ya kumtukuza Bwana. Ninaenda na kuombea sadaka yako sahihi. Inua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, takasa sadaka hizi ambazo wana wako wanaenda na kukutolea. Fanyiza sadaka hii kwa chemchemi ya baraka katika maisha ya kila mmoja wao, na watendee mema kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu kwa sadaka na tunatoa.